Haleluya.
Amen.
Muri iyi si turimo
Katika hii dunia ambayo tumo ndani, hauwezi ukawa mwenye nguvu pasipo kuambatana na vile ambavyo havionekani.
ntushobora kuba ukomeye utimatanije n'ibitabona. Uno munsi mu minwa y'abantu bose baravuga
Siku ya leo katika kinywa cha kila mtu wanasema anayesonga mbele wote ni Freemason, ni Freemason, Illuminati, Illuminati.
uwuteye imbere wese ni Freemason, ni Freemason, ni Illuminati, ni Illuminati. Muri conscience z'abantu
Katika conscience za watu
baramaze kumenya ko ibitabonwa
walijua kwamba vile visivyoonekana
bishobora gukorana n'aboneka.
vinaweza vikatumika na wale wanayoonekana.
Niba abakristo batagiye kubwira n'uwateye imbere ko akorera Satani,
Kama na Wakristo wanaanza kuambia anayesonga mbele kuwa anatumika na Satani,
niba abantu basenga bavuga uwateye imbere ko akorana na Freemason,
kama wale ambao wanaomba wanaambia watu wanayesonga mbele anatumika na Freemason.
hari hageze yuko batahura
Ilifika nyakati ambapo waelewe
yuko ukorana n'Imana agomba gutera imbere kurutabo.
ya kuwa ule ambaye anatumika na Mungu anapaswa kusonga mbele kuliko wao.
Aya majambo niko ndavuga ni icigwa kigiye kukugurura amaso.
Haya maneno ambayo ninayasema ni somo inaenda kukufungua macho.
Twarakuze tukiri abana bato,
Tumekomaa nyakati tulikuwa watoto wadogo, wanatuambia kuwa huyu mtu anaenda kuzimu.
batubwira ngo ujya munagenda ikuzimu, kandi murabizi biravugwa,
Tena mnavijua vinasemekana, tena na wengi mmevikubali,
kandi benshi baranavyemeye, kandi mwabonye yuko ari ukuri batera imbere kubera ko bagiye ikuzimu.
tena mara mingi wamevikubali kuwa wanasonga mbele maana wanaenda kuzimu,
Ndakomeje ko nibabandanya bajayo bazoronka ibijumbu,
na kukubalisha kuwa wakiendelea kwenda yeko watapata vijumba.
ariko niba mwemeye ko ugenda ikuzimu aronka,
Lakini kama unakubali kuwa wakwenda kuzimu wanapata,
ni gute watanguye ingendo zo mu ijuru utarizera ko ushoboye gutera imbere?
ni jinsi gani ulianza safari za mbinguni usipoamini kuwa utasonga mbele?
Aha rero ngomba kugutahuza,
Hapa sasa nataka nikuelewe, katika ulimwengu usioonekana kuna falme mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza.
muri iyi si itabonwa hariyo ubwami bubiri, ubwami bw'umuco n'ubwami bw'umwiza. Ubwami bw'umwiza buganzwa na Satani Sekibi.
Ufalme wa giza unatawaliwa na shetani.
Ubwami bw'umuco, nyenicubahiro Kristo Yesu ni we mwami wacu.
Ufalme wa nuru, mwenye heshima Kristo Yesu ndiye mfalme wako.
Ariko ubwami bwose
Lakini falme zote inakuwa na watu.
bugira population. Mu bwami bwa Kristo
Katika ufalme wa Kristo kuna malaika, kuna sisi, kwa maana tupo katika ufalme wa nuru.
harimo abamarayika, harimo twebwe, kuko turi mu bwami bw'umuco. Ariko mu bwami bw'umwiza
Lakini katika ufalme wa giza pana mapepo, kuna mapepo, kuna pia wasataniste, warozi na wengine tofauti.
harimo abadayimoni, harimo abazimu, harimo n'abasataniste, abarozi n'abandi batandukanye. Ni ubwami, ni ubwami ababubamo barakora.
Ni ufalme, ni ufalme. Wenye wanaishi katika huyo ufalme wanatumika.
Ariko naravuze ngo abasamaye ni abana b'umuco,
Lakini nimesema hivi, wenye wanasubaa ni watoto wa Mungu.
nibo tutaratahura ibyo ubwami bw'Imana bwoduha.
Ndiyo hatujaelewa vile ambavyo ufalme wa Mungu unaweza ukatupa.
Bibiliya ivuga ngo muto muri buno bwami
Biblia inasema mdogo katika huyu ufalme anazidi wazikale wote.
aruta abakera bose. Je ndakwemeje ko muto muri buno bwami
Mimi nakukubalisha kuwa mdogo kwa huyu ufalme
ashoboye guhonyora Satani n'ubwami bwiwe bwose.